Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Naam, watukufu wa Kiislamu, leo tumesoma juzu gani? Chatu tunaulizana kwanza. Kwa hiyo leo tumesoma, jana tumesoma la nne, nusu ya kipande cha la nne na nusu ya kipande cha la tano. Yaani kila gisi siku zilivyokuwa zinaenda tulikuwa tunaongeza yani hizbi mbili. Tulikuwa tunaongeza hizbi mbili. Hizbi maana yake ni vituo. Inakuwa vituo inaweza kuwa na paji tatu, mara nyingi ni paji mbili. Sasa maana yake tulikuwa leo tumeongeza nyingi, lakini kesho ndio siku ya mwisho. Yaani kesho bado kidogo. Hiyo mchoko ambao tumeusikia leo ndio wa mwisho, kwa sababu inakuwa ndio siku ya kuwahi juzu. Inshallah mpaka kesho tutaanza kusoma juzu letu limoja limoja, haitakuwa tena mbili mbili. Kwa hiyo leo tumesoma juzu la tano na la sita. Allah tabaraka wa taala tupe nguvu na tuendeleze. Tunamwomba Allah turuzuku utamu wa ibada awama madida wa azminatan adida, miaka mingi na nyakati nyingi, wa nahnu fi sihatin wa afya, na sisi tuko kwenye usahihi na afya na imani, na tupe uwezekano. Tunaomba Allah asituharamishie ibada hii ambayo ni ladha, ni utamu ambao lau maiti akichagulishwa, unaona aje tukupe bonus ya siku moja duniani, atachagua siku moja ya Ramadhani ili aishi haya mausiku kama sisi tulivyoishi. Allah tukinge na riaa na atakabali. Haya, kwenye juzu zetu hizo mbili kuna nini? Juzu la tano hiyo tulianzia hilo na ndio tulianzia kulisoma. Suratu Nisa tumemaliza leo. Huwa nikipiga chabo katika hii sura nakuwa nakosa aya kufasiri na kuacha kutokana na wingi wa aya na faida nyingi. Lakini nitachukua hizi aya, nashakia kama tayari shagawe kuzifasiri katika darasa zetu hizi za tarawih, lakini katika kukumbusha katika aya 97 Suratu Nisa Allah anasema innal ladhina tawaffahumul malaika, kuna watu watauliwa na malaika, na sote tutauliwa na malaika, siku tutauliwa na malaika, dhalimi anfusihim, wale ambao watakutwa walikuwaga wanafanya maasi. Maasi hapa ni yale madhambi makubwa makubwa, kabair, kwa sababu kuna madhambi makubwa na madhambi madogo. Katika juzu la jana kuna aya tumesoma inasema hivi, intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, mkijikinga na vidhambi vikubwa vikubwa vile vidogo mtasamehewa. Kwa hiyo mtu mwenye atakutana malaika watamkuta, wanakuja kumtoa nafsi yake, alikuwa anafanya madhambi makubwa makubwa licha ya shirki, madhambi makubwa makubwa licha ya shirki. Nataka mnitajie madhambi makubwa makubwa matano licha ya shirki. Kuua nafsi la kwanza hilo, kuzini la pili, kusengenya la tatu, kula riba la nne. Hiyo ni mukhalafa. Kuacha kutoa zaka ni mukhalafa, ni kwenda kinyume. Yani dhambi ni kile kitu mtu anafanya kinamshirikisha Allah kibaya.
Na hiyo yote ni mukhalafa. Kuacha kusali, kuacha kutoa zaka ni mukhalafa, ni kukhalifu. Lakini nasema kitu cha mtu unafanya inakuwa ni dhambi. Kunywa pombe haijatajwa. Kunywa pombe na yenyewe inaingia. Kunywa pombe inaingia. Zimenea tano. Sema kusengenya sio kusengenya kote kunakuwa ni dhambi kubwa. Madamu msema kusengenya, tuikae kwenye kikao cha kusengenya kidogo. Kuteta. Kuteta ni dhambi katika madhambi makubwa, lakini sio dhambi kubwa kuteta kote. Kuna kuteta unapata dhambi kubwa kwa sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, unamteta mtu kwa kumwaibisha. Unakaa na watu, unamteta mwenzako, unamvua nguo. Yaani aibu, akisikia yeye mwenyewe morimori zitampanda, mishipa ya uso itasimama. Kuna wakati mtu anaweza kukuambia bwana, nikupe, nikuletee, una kifua gizi fulani kusema na unajifanya niko na kifua, naambia, akikwambia hivi utakuwa na stress shekh, mwezi mzima kifua kimevimba. Hiyo ni dhambi kubwa. Na kuteta kwa sampuli ya pili kuna ni dhambi kubwa, bali ni zaidi kuliko ya kwanza. Kumteta mtu uongo, unakaa unawahadisia watu uongo hakufanya, hilo ni vibaya sana. Ndio maana uwe makini sana unapotaka kumsema mtu, kwa sababu ikiwa ni uongo inakuwa ni buhtani, ulimzulia. Na kuna kuteta kuna kuteta ambapo ni dhambi ndogo, kama unateta kwa sababu uchekeshi, fresh digala, jambo ambalo hata ule akisikia halitamtia stress, taka kuchekesha watu na nini, hiyo inakuwa ni dhambi ndogo. Na nataka nikumbushe ka kitu ka faida. Kuna wakati tunaghafilika, tunakaacha. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wasinongonezani watu wawili na watatu wanawasikia na watatu hawasikii, yani hawasikii lugha yao. Yani mmekaa watu watatu, wawili mnasema lugha ambayo mwenzenu haijui. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, isipokuwa mkimwomba ruhusa na idhini. Bwana, sisi tunataka kuongea cha kwetu, unatupa ruhusa? Akiwapa ruhusa sawa. Na hiyo ni faida ambayo inapatikana kwa sisi. Nimediriki watu Saudia walikuwa wakimwona Mwarabu wanamteta Mkiswahili. Mwarabu anawasikia, anaambia yote nimesema niwasikia, watoto wa macho. Kwa shehe wangu tulikuwa tunasoma nao wa Rwanda, wanaambia siku moja waliwahi kupanda ndege, wamekaa jirani, walikuwa wawili, kiti cha watu watatu, inaonekana kile cha katikati, pembezoni mwao palikuwa mzungu, au inaweza kuwa ni kiti cha watu wawili, yeye amekaa kwenye dirisha, mzungu akakaa kiti cha kutokea, na mwenzake Mnyarwanda akaikaa kile kiti cha kutizamana nacho nao, akawa anaongea, yani mzungu katikati yao, wakawa pamechafuka hewa, wakamsema yule mzungu Mkinyarwanda kwamba ndo amechafua hewa. Mzungu naye akajibu Mkinyarwanda, singewe sio mimi. Kwa hiyo ni makosa tu kwa Waislamu kuongea lugha mwenzenu haisikii mpaka muombe. Tunaweza ukitaka tunaogopa watoto huku Ulaya. Naogopa mtoto, la nikimsema mtoto atakasirika kwa lugha anayosikia, unasema Kirundi ili mtoto asisikie. Sababu tunajua watoto hawajui Kirundi, Kinyarwanda hawajui. Ukisema Kiswahili atasikia, Kiswahili anashagajua. Unasema lugha nyingine haifai. Allahumma tupako watu wa sita, watu aina sita na vizuri kwa teta.
Watu wa aina sita na kuwateta. Hao tunapenda kuwasema sana kwenye madarasa yangu. Sasa haitapendeza nyinyi ambao mnafuata madarasa sana msiwajue. Mtihani unatoka sasa. Watu ambao ni wa sita inajuzu kuwateta, kila mtu aseme wa kwake. Mtu mwenye anafanya madhambi dhahiri anajionyesha, iwe inajuzu kumteta. Kwa sababu gani? Maana yake amejionyesha, kana kwamba anakutangazia na hamna, haina neno, niteteni. Ametangaza, maana yake alitoa ruhusa mtete. Mtu akifanya madhambi dhahiri inajuzu kumteta. Sasa mtu mwanamke anatembea na suruali, tukikaa chini kama fulani anakuwa anatembea na suruali, inajuzu kwa sababu yeye ndio amejitangaza. Kwa ila kama angetaka wamseme hivyo asingefanya hivyo, sawa. Au mwanamke anatembea kichwa wazi, kweupe hadharani, nikikaa chini mnamsema, hampati dhambi. Sikia mtu anakuambia hapana, mnakalia mnanisema, basi mjue mnanipunguzia madhambi. Hawakupunguzii, kwa sababu wewe umedhihirisha ubaya, ulitaka wakuseme, uliwapa watu fursa wakuseme. Na ndio maana Umar radhiallahu anhu alikuwa anasema hivi, ukiingia sehemu ya kutuhumiwa unatuhumiwa, ukijoka sehemu ya kutuhumiwa utatuhumiwa, na usimlaumu mtu, laumu nafsi yako. Mfano, mtu anakunywa soda kwenye chupa la pombe, watu wakisema ule ni mlevi, hakuna mtu atawalaumu, hapati dhambi. Wewe unapata dhambi, wewe ndio uliweka kwenye shubha, uliweka kwenye sintofahamu. Kwa hiyo tunajitahidi sana kutojiweka kwenye mambo ambayo watu watuzania. Zana ni mbaya, kumzania mtu ni makosa, lakini na sisi tu tunajitahidi usiingii sehemu ambayo utazaniwa. Ukiingia sehemu utazaniwa, unazaniwa na watu watakaokuzania hawalaumiki. Kwa hiyo ni kaida nyeti muhimu tuizingatie. Usema wale wanazana nyingi, wale wanazana nyingi, tunakutizama na wewe sasa. Wewe si ndio una vituko vingi ili watu wakuzanie sana. Kwa hiyo tunajitahidi sana tusiwe tunajiweka nafasi ya kudhaniwa. Na mtu wa pili, kumtambulisha mtu. Ukitaka kumtambulisha mtu inajuzu mtete, yani umseme sifa zake mbaya, kwa sababu kuteta maana yake ni kuteta ni kumsema mtu kitu akisikia atakasirika. Lakini mkikaa mko mnamsema mtu vizuri, hiyo sio kuteta. Hiyo wale jamaa walikuwa na kusifu, wewe utakuwa unasikia raha, unacheka cheka hata kama ya uongo. Kwa hiyo kuteta ni kumsema mtu vibaya. Kwa hiyo wewe uko unawahadisia watu habari za mtu fulani, lakini hawamjui, unaamua kusema aibu yake ili wamjue. Asi ule kilema, ni ule kilema fulani vile fulani, ule kilema, au fulani vile fulani ana pua kubwa ule. Nakubalika kwa sababu Mungu anataka kumtambulisha. Mtu wa tatu, fatwa. Mtu wa tatu kwa fatwa, yaani mfano mwanamke ana matatizo na mume wake, enda kwa shehe, mume wangu ni kadhaa wa kadhaa. Kwanza akisikia mume atakasirika, uko unamteta mume wako kwa shehe, lakini kwa sababu unaomba fatwa, huo uko na nia ya kuja kutaka fatwa, so uje kumwanika ule shehe najuaga ule nikimpa tu siri navuja. Sasa acha niende kumshtakia, kumbe unataka kumwanika mume wako, sababu unajua itavujisha. Kuna watu wako hivyo, watu wakata kesi, labda wengine ni mashehe. Wewe ukijitia kumpa siri yako kana kwamba uliandika kwenye stati, nafikiri nazagaa. Mfuate shekhe, iko na uaminifu, shekhe anajua kuhifadhi siri, unaenda kwa nia akupe fatwa. Hivyo basi hata mume, hata rafiki, wewe ni mtu wa tatu. Mtu wa nne, kumkosoa.
Unasema kwa mfano. Lakini kwa mfano mara nyingi vitu havieleweki, lakini tumekuelewa. Yaani kutaka kuziwia ubaya. Ukiwaga na malengo ya kuziwia jambo libaya, inajuzu kuteta huyo mtu. Mathalan, ulimuona mtoto fulani anafanya jambo libaya, huenda mama yake hajui, ukamfuata mama yake, mtoto wako kadhaa kadhaa. Ingawa wazazi wa leo atakuwa upande wa mtoto wake atapaniki, lakini wewe ukimsoma ukamwona huyu mzazi huenda nitakuwa nimemsaidia, mfikishie. Au hata unajua kama atapaniki, lakini limfike lake jambo, mfikishie, kwa sababu hoja siku ya Kiyama huo umejishusha mzigo. Mtoto fulani anafanya kosa, unamfikishia mzazi wake au unafikishia ukubwani. Kwenye familia wanakuwa pako wazee, wazee tuwafikishie wazee ile jambo, waliingilie kati. Na fulani amefanya kadhaa kadhaa, unamteta fulani, lakini kwa sababu wewe malengo yako unataka kuziwia ile inakubalika. Wewe ni mtu wangapi? Wanne, watano?
Mkopa madeni mwenye
Yani unakusudia mtadhalimi, mwenye kudhulumu kwa makusudi, mtu mzulumati, huyo inajuzu kumteta. Mfano anakuja mtu bwana fulani anakuja kuomba deni, nimpe? Usisubutu, utalia, utabaki kwenye mataa. Bwana fulani amekuja kuniomba service ya kuhusu kununua kitu, mfano, katalie Sheikh, kwa sababu unajua ni mzulumati. Usiseme mimi ni makosa kuteta. Weka wazi. Mtu wa mwisho wa sita, wa mwisho mara nyingi panachimbikaga. Wa mwisho mara nyingi panachimbikaga. Hata kwenye masomo nakuwa ni hivyo mara nyingi.
Sio mtu kama ataanza kumtolea mawaidha hivi.
Kumtolea mawaidha. Au kimtolea mawaidha sio kumteta. Kumteta maana yake yeye hayupo, namsema na wengine. So hata kwa masomo mara nyingi ni hivyo, unaweza kaandika vitu vyote panakosa cha mwisho. Unajifikiria mtu wa mwisho kumteta ni nani? Kali moja sema
Kazini mwenye tabia mbaya mfano
huyo ashasema. Mtu wa mwisho ni nani jamani? Rehema, ni nani mtu wa mwisho? Mtu wa mwisho ni mwenye kutahadharisha.
Niko akasema
Hajalisema.
nimesema
Hamisi alisema, kutahadharisha sijasema. Mtu wa kwanza amemsema mtu mwenye kudhihirisha madhambi, mwenye kudhihirisha maovu, huyo anakuwa amejianika mwenyewe. Lakini mtahadharishwaji hajasemwa.
mwingine akasema akatoa mfano mtoto umemuona kwenda kumwambia mzazi wake.
Hiyo ni mwenye kuziwia baya. Huyo ni mwenye kuziwia baya. Mathalan mtu anataka kumuoa mwanamke, anakuja kukuulizia wewe, bwana, huyu mwanamke ni aje? Naona mjua.
tabia safi.
Mtemee cheche. Watasema kwa ule msaliti ule, maneno mengi ule mchonganishi, lakini hapo ni pahali pake na wapenda nao yatakugeukia wewe, uyavumilie eti. Watu wakiwa katika mapenzi yao, wewe ukitaka useme ukweli, utakaosema utajijua. Watakuchangania na itaonekana wewe ni mtu mbaya, mchonganishi wewe, mvunja ndoa za watu. Lakini dini inasema tema cheche za ukweli, ikieleweka ieleweke, wakiwekea bifu wakiwekea bifu, haina neno, lakini usifanye khiana. Mtume anasema almustasharu mu'taman, mtu akija kukuomba ushauri maana yake alikuamini. Sasa na wewe usivunje ule uaminifu ukamdanganya, mimi sitaki lawama, sitaki ni dini inasema tema, mwaga, na kama hukumwaga unalaumika. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mtu anamuomba ushauri kuhusu kutaka kuolewa, akamwambia unapata wachumba nani? Nitajie nao. Akamwambia mchumba wangu mmoja, akamtaja na jina. Mtume akamwambia huyo wa kwanza ni mbakhili, usisubutu kuolewa naye, hatakupa lolote. Lakini leo si hatufanyi hivyo. Unajua mtu ni mbakhili, huendi kutoa siri, si mtu wa msikitini, si shehe. Mwingine akamwambia huyu alikuwa anapenda kupiga, yani yeye Sio msemaji, kizubaa mwanamke kofi, kifuti, konongo, yani ana kamkono karefu kupiga wanawake. Mimi usiolewe naye, unapigwa kila siku makofi. Kwa hiyo tutapata faida kwamba kuna watu najuzu kuwatesa, ndio hawa watu sampuli sita, msiwasahau, maana dhambi ya kutetea imekithiri sana. Almuhimu, mtu alikuwa anafanya madhambi makubwa katika aya 97, madhambi makubwa yale ambayo umetaja matano na yengineyo. Malaika atamwambia kwa nini ulikuwa unafanya? Atasimangwa. Kila mtu mwenye ameishi na madhambi makubwa, siku ya kuliwa malaika anamsimanga. Qalu fima kuntum, kwa nini ulikuwa unaishi kwenye madhambi makubwa? Hakuna mtu atakosa kujitetea, Sheikh. Hata mahakamani kila mtu anajitetea, hata hawe anajua mimi si kwenye haki, anajitetea. Utajitetea aje? Kunna mustadhafina fil ardh, Allah, si tuko wanyonge, hatuna nguvu, tuko kwenye nchi za makafiri. Mfano malaika atamwambia, je, ardhi ya Allah si pana, kwa nini mkuhama? Na hii dalili tukufu wa Kiislamu, kama mtu hana hoja mbele ya Allah pindi atakapokuwa katika hizi nchi anashindwa kusimamisha Uislamu wake, eti niko kwenye nchi za makafiri bana. Nchi za makafiri sio kama za Waislamu, ni dharura, tuachieni bana tufanye zetu. Mtu labda kwenye makazi unalisha watu manguruwe, mapombe, labda hausali, mwanamke hauvai nguo za Kiislamu, eti kazini siwezi kuvaa jilbab, siwezi kuvaa nguo ya Kiislamu. Hauna hoja mbele ya Allah, kwa sababu kumlisha mtu nguruwe, pombe, kuvaa mwanamke nguo hazikustahiki, hayo ni katika madhambi makubwa makubwa. Watakwambia malaika, alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, mbona ardhi ya Allah ni pana, kwa nini hukuhama? Inabidi uhame, Sheikh. Katika nchi ambazo hauwezi ukafanya ibada zako, inabidi uhame. Mtu mfano mwanaume yako aje anasali Ijumaa, haijui Ijumaa inafanana nini, aje msikitini. Eti mama nchi za makafiri ama. Kisha Allah akafanya sema, idha darabtum fil ardh, katika aya 101, laysa alaykum junahun an taksuru min as-salah, eti mtakapopiga ardhini, yani kupiga hapa nakusudia kusafiri, si vibaya mpunguze swala. Hapa subhanallah, kuna jambo muhimu, si vibaya mpunguze swala. Sisi wengi tukisafiri tunakuwa sala safari, tunajua ni sala gani? Sala safari. Watu wengi wa leo wanafanyaje? Wanakuwa wanapunguza? Hawapunguzi, wanapunguza, wanachanga. Lakini Allah katika hii aya 101 hakusema kuchanga, amesema antakusuru. Alqasr ni kupunguza. Sala ya safari ni kupunguza, si kuchanga. Baadhi ya ulama waliosema kama si ni kuchanga na kupunguza walikosea, na ndio maana hautapata hata sala ya mtume moja. Tahadaka, napinga na wewe. Sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam safarini aliwahi kuchanga bila sababu, hutoipata, hautaipata hiyo hadithi. Mimi sijaiona, mtu mwenye thubutu kuiona anitumie nayo sahihi, inaweza kuwepo ikawa ni dhaifu. Sahihi, mtume kachanga bila sababu safari. Mtume alikuwa anapunguza tu safari. Akichanga kwenye safari ni kama mfano anataka kuangua nanga dhuhur, anapoenda atafika magharibi, maanake alasri itampita njiani. Hapo ndo anachanga kabla ya kusafiri, anachanga dhuhuri na alasri hapo alipo, lakini kwa kuzikamilisha, sababu sangaliki nyumbani kwa kuzikamilisha. Au kama anataka kuangua nanga mfano saa 5 kabla ya dhuhuri ya jamii, huko pia atapofika huko atafika wakati wa alasri, yani zuhuri itampita, zuhuri itampita kwa safarini, hasali kwa sababu sala ya dhuhuri haijaingia, haijuzu kusali sala kabla ya wakati wake. Kuna habari ziko zinapatikana huku Ulaya, eti imamu anaambia tusali tarawih, isha tusali Kabla wakati wake kwa sababu ya kazi tulale mapema, haijuzu shekh, sala ikubaliwa. Ulama wamekubaliana wote kwamba sala kabla wakati wake bila sababu haikubaliki. Bila sababu, mathalan umechanga, imetokea sababu ukachanga, hapo inakubalika. Na bila shaka ikibidi kuchanga haiwezi kuwa kila siku. Kwa hiyo ukiangua nanga, chukueni fiqh, ni muhimu, tunasafiri mara nyingi. Kama unataka kusafiri, wakati ambao unataka kutoka kwako ni wakati sala haijaenea, mfano saa 5 ya mchana. Unaposafiri utafika la asri. Usingoje kusali nyumbani tunachanga wakati wa dhuhuri hujaingia, wala usingoje kusalia njiani. Mtu anakutana anasalia kwenye treni, mtu anasalia kwenye gari, haipendezi. Usali kwenye kipanda haipendezi. Tulia kwenye kipanda chako mpaka utakapofika huko unaenda, utafika la asri, uchange dhuhuri na la asri. Hili ni jambo muhimu sana watu tuzingatie, ndilo ambalo Allah Tabaraka wa Taala ametuambia na ndio kisi mtume alikuwa anafanya. Labda utakutana mtume kuchanga safarini, utakutana kwenye miusimu, mfano kama Muzdalifa. Muzdalifa pale sala inachangwa magharibi na isha, au Arafa dhuhuri na asr inachangwa. Hii ndio kisi mtume alikuwa anachanga hivyo. Lakini eti ameenda kama safari zetu za leo, unaenda kumtembelea mtu, unaenda safari, umekaa zako bukheri, mgonjwa mwingine al-asr inaingia, watu wasema tusali, eti mimi niko msafiri, nimeshasali safari. Safari maana yake nini? Ni kuchanga. Safari maana yake ni kupunguza. Ndio kisi Allah anatuambia katika aya ya 101, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru, mtakaposafiri si vibaya mpunguze, hapana mchange.
Nao kila Kigoma.
Basi ndio Qur'ani hiyo nishasema. So hadithi mtu anasema hadithi ni dhaifu, Qur'ani hiyo. Na wachunguze sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawataona Mtume amechanga kama kisi tunavyochanga sisi safarini. Sala Mtume safarini kwa sali kwa wakati wake, na hoja ni kwenye vitendo vya Mtume, si tu kwa shehe wangu. Naam. Haya, Suratul Nisa hiyo tunaipeleka. Naam. Jambo lingine katika hii sura tunaweza kulichukua ni adabun fulani kwenye aya 148. Isikieni ya adabu kidogo. La yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawli illa man dhulim, Allah hapendi mtu kusema neno mabaya isipokuwa ukizulumiwa. Wakikudhulumu hapo Allah anapenda kusema mabaya, lakini wewe kusema tu mabaya hujazulumiwa, Allah hapendi. Lakini Allah akasema hivi, in tubidu khairan, hata kama ukizulumiwa ukaonesha khairi, au tukhfuhu au ta'fu an su, ukaificha ile khairi au kasamehe ile baya, basi Allah ni mwenye kusamehe. Kwa hiyo hapa tunakuwa na watu wawili ambao wanaruhusiwa kisheria. Mtu wa kwanza ni mtu kasulumiwa na akajilipiza kisasi, mimi najihami, huyo mtu Mungu amlaumu. Au mfano uko makini, hautaki mtu akudhulumu, mtu anakula deni lako, ewa unampelekesha mpaka anasikia cha mtema kuni, alikula deni lako, humlazii damu. Mimi kwa hiyo nanizulumu. Kuna watu wanasema mimi kwa hiyo nanizulumu mimi, amekosa pa kuchezea, atajutia, na anajutia kweli. Sheikh huyo alaumiki, hatetea haki yake. Na mtu bora kuliko huyo ni huyo hapa Allah anamsema kwenye aya 149, au taafu ansu mimi dhulumu, basi Allah atanilipia, namsamehe. Unajua malipo huyo pepo bila hisabu bila adhabu. Maana yake ulikuwa unafanya madhambi makubwa makubwa, lakini kama ulikuwa na tabia wakikudhulumu na samehe, deni lako unalisamehe, maana yake unasamehe tu, wewe kazi yako ni kusamehe. Wewe ni pepo bila hisabu na adhabu, na madhambi yako yanasamehewa. Na hili ni ligumu.
Usamehe. Wakati mtu akufanyia kitu kwenye roho unasikia roho inavimba. Mpaka anakuja kutolea mawazo usamehe, bado kwanza sasa hivi. Roho kwanza niacheni kwanza. Sikutolewa nyoka kama Muhammad. Kuna watu wanasemaga hivyo. Niacheni kwanza. Mimi ni mwanadamu bado. Sisi ni wanadamu. Eh? Kwa hiyo watukufu wa Islam, huyu ni mtu ambaye ni muhimu sana. Katika Sahih al-Bukhari, katika Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifia mtu mmoja, mzee mmoja alikuwa anafanya makosa lakini alikuwa iko na tabia moja nzuri. Kwa Sahih Muslim, mtu mmoja alikuwa amefanya makosa akiwa na tabia moja nzuri. Ukimkopesha tu bwana, usingoje hata kumdhulumu, ukimletea anakwambia sitaki, nishakusamehe. Allah akaambia nimekushukuru, nimekusamehe peponi bila hesabu lako. Tabia ya kusamehe, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, ni ngumu isipokuwa kwa watu ambao wanamcha Allah, ndio nyepesi. Allah turuzuku nayo. Hapa kuna kisa kimoja kitupe mawaidha hapa kidogo. Mtu mmoja alimkopesha Mtume sallallahu alaihi wasallam deni lake, akaja kumdai kabla ya mauid, kabla ya ahadi, kabla ya siku ambao watalipana. Akaja kumdai Mtume, subhanallah. Katika daa, ndugu zangu, ukiwa katika dini usizani kwamba utakutana njia iko na maua maua tu anakurushia. Ukiwa katika dawa, uwe ni mtoaji wa mawaidha au mshika dini, lazima mitihani itakuja. Mtu akaja kumdai Mtume sallallahu alaihi wasallam deni lake kabla ya ahadi, tena akaja akawa mkali sana, akamwambia Mtume, atini haki, nipe haki yangu. Mtume akamwambia abshir, furaha. Akamwambia aktharta min abshir, weka kazi yako kila siku furahi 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 furahi. Subhanallah. Tena akaongeza neno akamwambia, nyinyi watoto wa mzee Abdul Muttalib hamlipagi deni. Unajua mtu akutukana familia yako inauma. Nitukane mimi, familia yangu yote nyote, familia nzima, tabia yenu ili lenu ili ni moja, hamlipagi deni. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, katika alama za wanafiki, katika ugomvi anakuwa muovu. Unajua mtu kwenye ugomvi anakuwa muovu ni aje? Unagombana naye kwenye pointi fulani, yeye anazidisha, anafunga kila kitu. Mimi na wewe tumegombana tu kwa kitu fulani, ugomvi wetu usimamie hapo. Sasa haya yote umeleta maarifa ya nini? Mimi nikigombana ndio hivyo, nakuwa nazidisha ili hata siku nyingine upate heshima, usisubutu. Sasa mimi ndio nikukosea, hata wewe umenikosea. Wewe ni katika alama za unafiki. Huyo jamaa akaja akamwambia Mtume, nyinyi familia yenu nyote watapeli. Umar akakasirika sana. Huyu mtu huyu kijana hana heshima na adabu. Mtume sikia alivyomwambia, hapa ndio mahali shahid. Akaambia Umar, acha kumlaumu. Wewe ungenifundisha mimi, ungetusikia. So uvamie tu upande wa mwalimu wako ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ni mtume wako ndio wako upande wake. Wewe ungetusikiliza kisha ukaninasihi mimi kuwa nalipa deni vizuri, na ukamnasihi huyu kuwa nadai vizuri. Na hapa Mtume anatufundisha kwamba utakaposikia waligombana watu, hata mmoja wao pako rafiki yako au pako mpendwa wako, jitahidi uwasikilize na hukumu kwa uadilifu. Ndio kisa Allah alivyotuambia kwenye Suratul An'am, juzu litakuja kesho kutwa. Akatuambia wa idha hakamta baina an-nas an tahkumu bil adl, ukihukumu baina ya watu kwa uadilifu. Walau kana dha qurba, hata ambaye ni mgomvi mmoja ni ndugu. Mara nyingi mtu anakuwa anamiliki kwa ndugu yake, anampendelea na nini, lakini inabidi mtu ujitahidi kuwa mwadilifu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelekeza Umar, anambia ilikuwa inastahili utusikilize kwanza. Ukisikia kama mimi niko na upungufu katika kulipa, ukanipa nasaha, kwa sababu kuna watu wanakuwa na upungufu wa kulipa deni. Ukanipa nasaha, lipa vizuri Mtume, japokuwa ni mtume wetu, lakini hapa kidogo inabidi ukaboreshe. Hivyo ndio kitu tunastahili. Japokuwa ni shehe wetu hapa kidogo umekosea. Na wewe mzee, japokuwa haki ni ya kwako, unadai vibaya, dai vizuri. Kwa hivyo tunapata faida mbili. Mtu mwenye halipi deni vizuri, huyo mtu hana tabia nzuri. Na mtu mwenye kudai vibaya naye hana tabia nzuri. Mahali ushahidi katika kisa ni pale Mtume alimwambia muache Umar, inna li sahibi alhaqi maqala. Mtu mwenye haki yake anaruhusiwa kusema mabaya. Mtu akiwa anadai haki yake, anataka haki yake, akisema mabaya dini inamruhusu, lakini ni vizuri tu apunguze ukali wa mabaya, asije kujeruhi. Naam, hapo ni Suratul Nisa. Tutakuwa tumeangua nao kwenye Suratul Nisa hivyo, kwa sababu tukitaka kufasiri yote na kulala hatulali. Suratu Al-Maida. Kwenye Suratul Maida tutachukua nini? Kuna habari nyingi nzuri nzuri kwenye Suratul Maida. Kuna habari hapa hii hapa. Hii napenda kuifasiri sana na yenyewe ni muhimu. Kana kwamba nitoka kuisema sasa hivi, ayu alladhina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqist. Enyi mlioamini, jitahidini muwe wasawasawa, mashahidi wa ukweli. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kama unamchukiaga mtu usishindwe kuwa mwadilifu kwake. Ndio sari tuko nayo sisi. Kama mtu ni adui, kila kitu ni kibaya kwake. Hii ni sifa yake, mpe naponda juu mpaka chini. Hiyo Allah alitukatalia kwenye Qur'an aya 8 kwenye Suratul Maida. Na ukitizama hata kwenye Suratul Nisa kuna aya inafanana hii. Tumesoma hata leo kwenye juzu la leo, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah, katika aya 135. Kuweni wakati kwa wakati mnapotoa ushuhuda. Yaani maana yake ukisikia kadhia ya mtu, kesi fulani ya mtu, jitahidi uwe mkweli na uwe kati kwa kati. Walau ala anfusikum, hata hiyo ni ugomvi wako wewe na mtu. Usijipendelee Sheikh. Kuna wakati mtu anakuja kuhadisia magomvi yake mtu anajipendelea mwenyewe. Sasa msote kidole, wewe naye kosa lako ni nini? Unahadisia tu mazuri yako, wewe huna libaya. Awil walidaini wal aqrab, hata iwe ni ugomvi wa mzazi wako na mtu, inabidi uwe msawasawa. Sio ni kama mtu mzazi wako ndio akosiaji, yeye ni mtume? Au hata ndugu yako, mtoto wako mfano kagombana na mtu, asimtetee yeye tu, tazama na makosa yake. Katika juzu za leo Allah alikuwa anatukosoa hilo, tujitahidi kuliacha. Na naweza kaangua nanga na hii aya ya mwisho katika aya ya 13 kwenye Sura Maida. Subhanallah, hii aya imeniathiri. Allah baada ya kumsimulia Mtume swalla salam beef ya Wayahudi dhidi ya Mtume na husda yao, sikia sile mwambia, akamwambia nitakufichulia aibu za Wayahudi, nitakufichulia aibu za Wayahudi utazijua, na kisi wanakusemaga vibaya na kisi wanavyokuchukia. Lakini Allah akamwambia aje, fa'fu anhum wasfah, wasamehe na usahau. Hivi mtu aje kuambia fulani alikukosea akakusema vibaya, maneno mabaya, unaweza kumsamehe wewe? Kuna watu mashallah wamejaliwa kifua kipana, nasema atayapika msombe, ndio inatoka na kifua kipana, ayapike msombe, manake amesamehe. Na akikutana na wewe ka allam yakun shay, kana kwamba hakuna kitu. Ndio kisi Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye juzu la leo tumesimama mpaka tunalisoma. Na cha muhimu tuko Waislamu ni kusoma herufi na kufuata mipaka. Haya ambayo tumeyasoma leo, alhamdulillah, tumepata thawabu, tujitahidi tuyaweke kwenye vitendo. Ukisikia mtu alikusema, wewe puuza. Leo tunawekeana vifu nyingi kwa nini?
Ona tu mtu anakuwekea vipi, bwana huyu mimi naye tugombania wapi? Hamkugombana wala mjakutana, walimhamishia maneno. Sikia kisi Allah anambia Mtume, nitakuletea aibu, nitakuletea jinsi unavyokusema Wayahudi na jinsi unavyokuchukia, lakini kwa sharti fa'fu anhum wasfah. Na wewe ukitaka kumpelekea mtu maneno alimsema kwa sharti awe anasamehe. Kisha Allah akamalizia kwenye aya, inna Allaha yuhibbul muhsinin, mtu mwenye kusamehe Allah anampendaga sana. Ukiwa na tabia ya kusamehe, wewe unakuwa unaitwa muhsin, Allah anakupenda. Tena sio kusamehe, kuna samehe lakini linabaki mroho, unasamehe linatoka. Kusamehe linabaki mroho ni aje? Unasema kwa ulimi nisha kusamehe, lakini baina yako na baina yenu yake unaona yale yale, kusemeshana hakuna kusemeshana, kuvimbishana mashavu inaendelea. Bado unavimbisha mashavu, tushasameheana, lakini sitaki kama zoea, sitaki kazoea. Wewe unakuwa umesamehe lakini hujatoa rohoni. Sasa mzuri ni ule fa'fu, si Allah anasema fa'fu, samehe, wasfah, toa rohoni. Na mtu ambaye ametoa rohoni, yule mtu unaona baina yenu panakuwa kutabasamiana, kufurahiana, kuendelea na muamala mzuri, huo ndio amesamehe na akatoa roho. Kama ule anasamehe bado angaliki, mkikutana na kunjamana, mkikutana uso unazidi kuwa mweusi, huyo anakuwa hajatoa roho na amesamehe tu, dukuduku zingaliki. Tuishie hapo darasa la leo, walillahi alhamd. Kwa maswali madogo, karibuni.
Nataka ulize nini wakati nilikuwa na mchana swali.
Naam. Mtu anachanga sala kwa sababu, na sio lazima iwe safarini, inaweza kuwa hata hadharini. Mfano mtu pako mvua mnachanga, pako matope mnachanga, pako baridi mnachanga. Au mtu unaenda sehemu utaenda swala nyingine itakupita, unachanga, hata uwe safarini, hata uwe uko mwenyeji. Au mfano mtu ana usingizi mwingi, bwana, mimi nikisubiria Isha hii nitasali niko nasinzia, unachanga. Lakini sio ni ndoki desturi hiyo inajitokeza bwana, usingizi wa leo unaonekana Isha tasali vibaya, kwa sababu hata Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu akiwa anasali usingizi ukaja, aache kusali, alale kisha amke asali, kwa sababu unaweza kuona uko nasali unasinzia, unamtukana Allah au unajitukana, unajiombea moto kwa sababu ya usingizi. Kwa hiyo ukiona ule usingizi haudiriki uko unafanya, acha kusali, pumzika, amka usali, hata ikiwa wakati utakupita wasali. Kwa hiyo kuchanga maana yake ni kwa sababu kuna sababu fulani ndio unachanga. Lakini kama hakuna sababu, utakuwa umekaa vizuri, umetulia, sala nyingine ya kukutana umetulia vizuri, usichange, isali sala nyingine umetulia. Au mfano mtu darsa likao lirefu ukachanga, na hiyo inakubalika na Allah anajua zaidi.
Kwa mfano, na mimi natoka kwa unatoka kama hivyo kwenye masomo ya wazee hapo, umesha sali dhuhuri sawasawa, lakini asri na magharibi ni kasa kadogo, unarudia saa nyumbani, saa inataka kutoka, tuseme uko mbisi, hauwezi kuwahi kusali isije katoke kwa juu, kikutana na magharibi na yenyewe itakuwa ni mtihani, itakuwa ni kutoka sana. Kwa hiyo kwa mfano bisi, tunasema kusalia njiani ungojea nifike hapa, kuna muda mdogo wakati wa ile baridi kutoka nini penye unakwenda inaweza kakuishia kwa kutana asili na magharibi wamekamatana.
Kusali hapo nakusudia kusali wapi? Asante.
Sasa hapa uko Mbasi, hauwezi kuitoa mara moja Mbasi.
Asante. Ulifanya vizuri kuuliza hilo swali kwa sababu katika pointi nimezungumza ilikuwa sasa niongeze hilo jambo lo. Nimesema kama kusali kwenye kipando ni jambo alipendezi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kusali sala ya faradhi hata moja kwenye kipando, hakuwahi. Na safari zake zote nyingi, na safari za zamani ambazo zilikuwa zinachukua wakati mrefu, hakuwahi kusali sala ya faradhi kwenye kipando. Ipo hadithi inasema hivyo, lakini dhaifu. Lakini alikuwa anasali sala za sunna kwenye kipando. Sala za sunna ndio anasali kwenye kipando.
Ndio maana ulama wakasema mtu asisalii kwenye kipando, Allahumma ikiwa wakati unataka kutoka. Ikiwa wakati unataka kutoka hapo unasali. Kwa hiyo ukiwa kwenye bisi wakati wa sala unataka kutoka, salia kwenye bisi kipando. Na hata wasafiri, kuna wakati wasafiri wanasali kwenye kipando. Msafiri asisali kwenye kipando isipokuwa labda wakati unataka kutoka. Kivipi? Mfano umetoka kwenu saa 5, zuhuri haijaingia, au kwenye gari au kwenye kipandwa hamwezi mkatoka, uendapo mtafika magharibi au mtafika usiku, asri ishapita. Maanake umetoka nyumbani dhuhuri haijaingia, utafika na asri imeshatoka. Hapa mna ujanja isipokuwa kusaidia kwenye kipando. Allahumma ikiwa kama gari inawapa fursa ya kuteremka, wenye watenda adabuni ende adabuni ukasali hapo sawa. Lakini kama gari haiwapi fursa, unasalia kwenye kipando. Kwa hiyo wakati wa sala hauachagi, usiachagi sala ikatoka na wewe unaidiriki. Ukiwa unalala umesahau sawa, lakini unadiriki sala inatoka wala hukuichanga, au ni zile sala ambazo hazichangwi, hazikubali kuchanga. Mathalan kuchanga al-asr na magharibi haichangikagi, hauwezi kuchanga eti unachanga al-asr na magharibi, haikuwaje. Au unachanga alfajiri na dhuhuri, haikuwaje. Zile sala ambazo hazichangiwi hapo unazisali kwenye kipando na Allah jazi.
Kila sala ikifika muda wako kufika unasali, ingine ikifika muda wake unasali.
Kwenye kipando unaweza ukachanga. Unaweza kuchanga kwa sababu gani? Kwa sababu
Mfano kama
vizuri changa.
adhuhuri ikifika na lasiri.
Changa. Ikiwa kama au utafika al-asri imeshatoka, si ndio? Changa dhuhuri na al-asri. Unaweza ukachanga ukasali kila sala moja moja kivyake, lakini vizuri hapo ni kuchanga. Kwani kwa sababu kusalia kwenye kipando ni ugumu, sio pale pa kusali. Kumbe sasa wewe sali tu moja kwa moja ukiwa unatulia, kuliko eti unasali hivi moja kisha baadaye tena usali nyingine, ni ule ule ugumu mpaka ugumu, huenda baadaye uzu hauna, uhitaji kwenda tena kutawaza. Huenda hicho kipindi kibla ulikipata, huenda baadaye kibla hutakipata, huenda utaikaa kwenye ndege pako mtu uko upande wa dirisha wa kioo, sasa umsimamishe simamishe, unakuwa pako ugumu. Sasa ukipata hiyo fursa ya kusali wewe, zichange zote zitoe njiani, ikiwa kama ni zile sala zinakubali zinakubaliana kuzichanga, kama dhuhuri na alasri, magharibi na isha. Ama alasri na magharibi hazikubali kuchanga.
Sasa kwako safarini itabidi ni kuzipunguza.
Ukiwa safari lazima upunguze. Unaanza kupunguzia wapi? Unaanza kupunguza ukitoka kituo cha kwanza cha kwenu. Mfano kama ukitaka kusali unataka kusafiri unasalia papa, utapunguza. Lakini ukishapanda gari mathalan au ukafika recess room pale ndio ukataka kusali pale, utapunguza pale, utapunguza kwa sababu umeshaanza safari. Hata kama hujatoka mjini kwako, kituo cha kwanza hapo ndio unaanza kupunguzia. Kama nyumbani airport, kila pale airport unapunguza. Au mtu anataka kusafiri kwa gari Rwanda kule Bugarama, ukifika pale Bugarama unaweza kupunguza. Pana Bugarama pale pale Kamenge pale, mtu anaenda kuchukua gari pale, anataka kusafiri kama milimani kule Rwanda, Gare du Nord, anataka Gare du Nord pale pale.
Kwako swali lingine hapana kugusia hapa. Mfano mtu akwambia sala inaweza katoka saa 9 mfano, na wewe unaona hii sala ya la asr, sala saa 6 umeshakuwa katika safari, unapiga hesabu ya mimi mpaka saa 9 naweza kaishafika hii fasi hapo. Natuambia kama unapita unaweza ukarefusha alafu ukapita na
Unazichanga utakapofika.
zote, itabidi usali ile ile zote.
Ukifika kama unafika kule safarini, swali zuri, barakallahu fik. Kama unafika kule safarini utasali kwa mbili mbili, lakini kama unatoka safarini unarudi kwenu utasali kamili. Mfano unatoka hapa kwenu, mimi Tafika kule al-asri ngaliki, tafika kule al-asri ngaliki, nenda ukazichangie kule kwa kuzipunguza. Lakini ikiwa ni kutoka safari unakuja kwenu, ewa nitafika nyumbani al-asri ngaliki, ziache uje kwenu uzichange kwa kuzikamilisha zote.
Ile yenye kupita kwa njiani ile ndugu
Unafanya kuchanga kwa kuchelewesha,
Safari zote zipunguze zile mbili.
ine zote.
safari ndio kuzipunguza nne zote nyumbani.
Hapa swali na korogana sana.
Swali zuri inshallah.
Hapo hapo naweza chai na na chai sasa, lakini umesha utafika magharibi ishaisha, yaani utafika muda wa isha umeshafika.
Yako. Naam. Ushafika.
Nikiacha kusali magharibi nikasema nikasema nimeshafika, nikasali magharibi afu isha nikaiacha kwa juu muda wake nakuwa kingapi, nikaisali baadaye hapo vipi?
Je, unatoka au unarudi nyumbani?
Naenda
Unaenda. Umetoka wakati wa magharibi.
mfano nimetoka hapa la imeshafika
Magharibi haijafika.
magharibi haijafika, itafika njiani, lakini itafika wenda Stockholm na isha itakuwa ingali, nataka nirefu na sitaki kusali katika kipando, nasema kusalia nimeshafika nyumbani kwa jumba la isha ingali
Naam. Naam, naam. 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 Ndio hivyo sasa.
nyumbani
Usisali kwenye kipando. Itabidi usalie nyumbani.
au nipite na isha
Unataka uende, unataka uirefushe. Si unataka kuchanga?
nimeshafika mfano Stockholm, lakini na isha magharibi imesha itafika muda wa isha mimi nataka nirefushe la isha nipite na sali zangu wenda witri nipite na lala.
Kwa hiyo magharibi irefushe na yenyewe uichange na al-isha. Inakubalika uisali magharibi kwenye wakati wa isha, usubiri kidogo ufike unasali na hiyo isha kama unataka kuchelewesha, lakini vizuri kuchanga maana yake hapa hakuna muda baina ya zile sala mbili. Kimaliza hii unafanya simama unasali nyingine, ndio maana kuchanga. Kwa hiyo wasafiri wafahamu vizuri. Watu wengi wanakuwa na sali kwenye kipandwa na ilikuwa haistahili. Kama huyo mfano wako umetoa, unapoenda unatoka al-asri utafika isha, eti mtu anasali magharibi kwenye kipando, hii sio sahihi. Hii ni kosa. Hii ni kosa ambalo wasafiri wengi wanalifanya, kwa sababu kwenye kipando hawako, hiyo unasalia kwenye kipando. Kwenye kipando unasali kwa udhuru, akiwa jambo ambalo yani maana hii sala wakati wake haiwezekani kuiwahi hata kuichanga na nyingine. Mathalan al-asri, mathalan unatoka kwenu, tutoa mfano al-asri huwezi kuichanga na magharibi, al-asri huwezi kuichanga na magharibi. Mfano umetoka ghafla kwenu al-asri haijaingia, umeshasali dhuhuri, umesahau au kupangilia kama utasafiri au kuichanga dhuhuri na al-asri, ukatoka sikusali al-asri huko kwenye kipandwa, pia utafika usiku, hapo ndo unasali al-asri kwenye kipandwa. Au magharibi, eti mtu unaisalia magharibi kwenye kipandwa na utafika huko kwenye wakati wa isha, haifai. Watu wasafiri wengi wanakuwa wanakosea. Hizi ni point kadhaa zihifadhike. Mbili, kwanza muhimu, sala hawakuwa inaisalia kwenye kipandwa mpaka kwa udhuru. Ya pili, hawachangagi sala ya safari inapunguzwa.
Itali sana inakubalika.
Kama ulikuwa hujui inakubalika, na ukifanya nini? Ukichanga inakubalika, lakini umekhalifu sunna, lakini kwa kukubalika inakubalika. Ena. Ahsant, ahsant. Siku hizi nakuwa saudu. Dua, kuna vitu vingi tumeomba kwenye dua yetu. Miongoni mwavyo tumeomba habari za elimu. Allahumma allimna ma yanfauna, ya Allah tuelimishe yatakayotunufaisha, wanfa'na bima allamtana, na tunufaishe kwa yale uliyotuelimisha, kwa sababu kuna wakati mtu anakuwa na elimu haikunufaishi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa, tuoneshe haki na tuweze kuifuata. Kuna neema mbili za Allah, kuiona haki na kuweza kuifuata. Kuna wakati mtu maskini haioni haki, Wanamuonesha kweli haki haioni, haielewi ile haki. Hiyo ni dosari. Au wale watu wa haki hana nao, umefukuza watu wa haki, watu wenye watakupa haki unawafukuza. Yaani mtu akikupa nasaha umemkasirikia, hutaki kukutana naye, kuonana naye, utapata ile haki yake. Ndio anaandika leo, nilikuwa nasoma neno la imamu gani, astaghfirullah. Mmoja katika maimamu anasema hivi, masalafu salih ukiwa ukimkumbusha dosari yake anakushukuru, lakini leo ukimkumbusha mtu dosari yake anakuchukia. Sasa Allahumma arina alhaq haqqan, Allah tuonyeshe haki kama ni haki. Maana yake hapo tunaomba Allah atusaidie tuishi na watu wenye wanaweza kutuonyesha haki, wanaweza kutukumbusha, atupe ule moyo, kwa sababu sio kila mtu kuna huo moyo. Hauli naye asema maneno mengi, hauli naye mcha Mungu ni yeye mwenyewe, unaona, shehe ni yeye mwenyewe. Sasa Allahumma arina alhaqa, tuonyeshe haki na utupe ile fahamu. Watu wakitufikisha ile haki tuifahamu. Kuna wakati mtu akufikisha haki huifahamu. Warzuqna tibaa, na utuwezesha neema nyingine kubwa kuliko ya kwanza, kuweza kupata ile haki. Wenye kuona haki wako wengi, lakini wenye kuweza kufuata. Najua nishasikia haya, lakini sifati. Wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba, tuonyeshe batili kwa ni batili tuweze kuiacha. Mtu ajua ni batili lakini haachi. Hiyo ni dua tumeomba muhimu kweli katika tarawih yetu. Akisha nilikuwa nasoma aya moja katika suratu Al-Maida, nikakumbuka kitu kwamba haya maisha ya duniani, chambo cha Ibn Mas'ud alikuwa anasema ukitaka kumuigiaga mtu muigie aliyekufa, kwa sababu ambaye yuko hai haaminiki na fitna. Mtu anaweza kuwa yuko hai mnamsifu nyinyi wote, lakini baadaye kidogo anafanya vituko. Sasa nikakumbuka kweli kwamba mashallah sisi Allah anaturuzuku leo tunasali na nini, tuko karibu na Allah tabaraka taala, lakini hatujui kesho, hatujui tutakufa vipi. Ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anaweza kufanya vitendo vya watu peponi miaka yote, panabaki yani umri wake kama huu mkono, yani kidogo tu kama masekonda au madakika, akifa anaingia peponi, makadara yanamtangulia, anafanya vitu vya watu motoni, anaingia motoni. Na yuko mtu mwingine anafanya vitendo vya watu motoni miaka yake yote, anabaki kidogo kama hivi, saa atakufa leo usiku, atakufa kesho asubuhi, mfano iko usiku, au kidogo tu, akifa ingia motoni, lakini anatubia, anakuwa mtu mzuri, anabadilika, zake anaingia peponi, makadara anamtangulia. Kwa hiyo tunaomba sana Allah tabaraka wa taala, muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allah yeye ndiye anabadilisha roho, thibitishe kwenye dini yako. Ndio hilo likanisababisha niombe hii dua, Allahumma rzuqna aisha suada. Allah turuzuku maisha ya watu wema, maisha ya watu wema. Yani suada as-said ni mtu ambaye ana furaha ya duniani na furaha ya akhera. So kuna wakati mtu anaweza kuwa na furaha ya akhera, ana furaha ya dunia, na furaha ya dunia, ana furaha ya akhera. So Allah turuzuku furaha duniani, yani uko na furaha ya kwa dini yangu mnaipeleka vizuri na dunia yangu hali sio mbaya, sio ile unakucha kuchia, uko vizuri yani ya leo afadhali ya jana. Unapeleka, unapata chakula chako, unakula vizuri na unalala, hauna vile vingi sana vya kutupa, lakini mambo ya njaa kupiga chenga, taka nguo yako laidi unakapata, taka samaki unakula, kajuisi huko nako. Sasa kama ile hali ya nyumbani, hujui utakula kila asubuhi, hujui saa 6 unakula wapi, saa 6 usiku unakula wapi, haswa hivyo. Aisha suhada wa nuzula shuhada, na tutakapokufa Allah tufikishe kwenye kaburi zetu kama mashahidi. Mashahidi katika kaburi zao kuna neema. Unajua miongoni mwa neema za mashahidi kaburini, haulizwi maswali. Shahidi hata hamuonagi munkar na nakir, eti marabuka, Madinuka, man nabiyuka, nani mola wako, dini yako ipi, mtume wako nani? Shahidi hamna hayo, kwa sababu yale maswali yenyewe kuja kuulizwa ni adhabu. Adhabu. Wewe jifikirie wakati unataka kufanya interview, sitakubaliwa, sikubali. Utasali wewe usiku, utakuwa mcha Mungu kweli. Wengine wameingia itikafu na machozi yakawatoka, baada ya kufaulu kwenye interview hayupo tena. Sasa interview ya kaburini ni maharage hapo, manake ukishindwa ni marungu, lakini ya duniani ukishindwa ni unakosa tu visa tofauti. Kwa hiyo wanuzula shuhada, tushushe kwenye kaburi zetu kama mashahidi, yale maswali yasiwepo. Wa murafaqatul anbiya, na tutakapofufuliwa tuishi na mitume. Wa nasra ala al-aada, na utujalie unatunusuru zidi ya mwenye kutufanyia uadui daima. Ya samiu dua, ya mwenye kusikia dua. Wallahu a'lam.
Hiyo ndio makini.
Kesho inshallah, wakati usharefa. Naam, mashallah. Rashmi nasi wakati wote mashallah, ajibu ni maajabu kweli. Hasa Australia anza kwa Umani, siko Umani Rashmi, mashallah. Rashmi iko na juhudi kweli, piga fora, mpiga fora mfurqan Rashmi, mashallah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.